Umechelewa. Imba, imba. Ni kina nani? Nauliza ni kina nani? Ni kina nani wanayofanya mambo haya? Ni hawa hawa wanaojifanya ndugu zetu katika uzawa, lakini kumbe si ndugu zetu. Ni kina nani? Ni kina nani wanaotunyang'anya haki zetu na kusema kwamba albino hatuna vipawa? Ni kina nani? Ni hawa hawa. Ni hawa hawa wazushi wa madrasa, wa dini pamoja na utawa. Ni kina nani?
Sasa hivi pale anapasuka, sasa hivi anapasuka, watu angalieni, sasa hivi nakwambia anapasuka, anatoka malengelenge, unaona? Wanajeshi wakawa wanasema hivyo, lakini kumbe nini, ile ni zana tu, ikawa si kweli. Tunacheza ngoma kama kawaida, hatutoki malengelenge na wala hatupasuki, tunacheza ngoma kama kawaida. Kwa hiyo ni wenyewe pia iliwashangaza, he, mbona miguu yao haijapasuka, mbona hawajatoka malengelenge? Kwa hiyo wenyewe wakasema, ha, kumbe hao wanafanyaje, wanaweza wakishirikishwa. Kwa hiyo albino kama albino wakishirikishwa, tunaweza kwa kweli. Tunaweza, tunajiamini kabisa sisi kama sisi tunaweza.
Ni hawa hawa wanaotukata viungo vyetu kwa imani za dawa. Ni kina nani? Nauliza ni kina nani?
Pasa mimi nimshukuru Mungu, inanipasa mimi shukuru Mungu, pasa mimi shukuru
Yaani nilipozaliwa tu kulikuwa kuna mabishano tuseme baina ya yaani majirani tuseme au watu wakawa wanasema ah, yani bora huyu mwanamke ungemwacha, unaona.
pasa oh, mkumbuke mumbako siku za ujana wako, kabla hazijafika siku zilizo mbaya.
Yaani nilipata tu kusikia tetesi hata mjomba wangu ambaye kaka yake na mamangu alishamwambia baba, huyu dada muache kwa sababu kaleta hii rangi kwenye familia yetu sisi hamna.
Pasa mimi nimshukuru Mungu, Bwana pokea sifa, pokea sifa, haleluya Bwana.
Vizuri kidogo tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo albino kama albino kweli tulinyanyasika kiasi cha kwamba albino akizaliwa pale pale anauawa, hawasubiri mpaka sasa hivi awe mkubwa hivi amkate viungo. Akizaliwa tu albino wanamuua.
Mungu inanipasa mimi,
Albino kama albino ni watu kama sisi, yaani tusiwatenge na kuwanyanyapaa. Mimi kama mimi ni vizuri kuwa na wazazi wangu kama hawa, najisikia vizuri, najisikia faraja kuwa na wazazi wangu kama hao wote walemavu wa ngozi. Sitoweza kuwatenga, sitoweza kuwatupa kwa sababu wote ni wazazi wangu.
siniache Baba, Usiniache baba, usiniache baba, usiniache peke yangu. Nipo na mume wangu Agustino Joseph Msisi. Tupo tunaishi kwa muda wa miaka mingi tu. Tuna watoto hao hapo wanne. Watoto wetu sio wa maalbino, weusi. Mshukuru Mungu tupo pamoja, tunapendana. Ananipenda sana na mimi nampenda sana. Usiniache baba, usiniache baba, usiniache baba, usiniache peke yangu. Usiniache baba, usiniache baba, usiniache baba, usiniache peke yangu.
Ni hawa hawa kila siku wanaosema kwenye vyombo vya habari, magazeti, lakini kumbe moyoni kwao si hivyo. Ni kina nani?
Baadhi ya wenzio ambao sio maalbino hawezi wakakukubali unachokifanya wewe. Yaani hawapendi hata kukaa dawati moja, hawapendi. Japokuwa ilikuwa zamani, mpaka sasa hivi bado kidogo kidogo, kwa sababu hivyo vitu bado tunakumbana navyo hata kwenye nyumba. Mfano mimi nimepanga, basi kuna wapangaji wenzangu wanaweza wakawa wananichukulia mimi kama mwenzao, tunashirikiana kwa kila kitu, lakini utakuta mpangaji mwingine ana kama ana allergy na wewe. Kwa hiyo anakuwa anakunyanyapaa fulani, yani yupo tayari hata kukutafutia tafutia visa vidogo vidogo ili mradi tu mule ndani utoke. Lakini utakuta mwenye nyumba anaweza akawa mzuri akakukubali ukaishi naye vizuri. Umeona? Kwa upande wa jinsia wanakupenda watu wa aina zote, hata wanaume. Mwingine anaweza akakutamani wewe ili akuone albino ipoje, lakini mwingine anakutamani kiukweli ukweli, anakutamani wewe kama mwanamke. Umeona? Na mimi nilivyoshika ujauzito wa mtoto wangu huyu wa mwisho ambaye nimejifungua sio albino, pale Reba nilipata kidogo msukosuko. Yaani walikuwa wale manesi niliowakuta pale walikuwa wananichukulia kama yani waone albino anakuwaje, anazaaje.
Msingi wa haki za binadamu ni usawa jamaa, msingi wa haki za binadamu ni usawa jamaa. Yatubidi tuelimishe jamii itutambue kwamba sisi maalbino watu sawa na nyinyi, yatubidi tuelimishe jamii itutambue kwamba sisi maalbino watu sawa na nyinyi. Msingi wa haki za binadamu ni usawa jamaa, msingi wa haki za binadamu ni usawa jamaa. Yatubidi tuelimishe jamii itutambue kwamba sisi maalbino watu sawa na nyinyi, yatubidi tuelimishe jamii itutambue kwamba sisi
Maisha yapo ya kawaida na yani kuhusu kupenda. Wapo ambao watu yani tuseme labda watu weusi. Wapo wanaokupenda na wapo pia wanaokupenda kwa uongo. Ili mradi tu kwamba wengine wana ile kwa vile mimi sijawahi kutembea na albino, ngoja tu niende nitembee naye. Mapenzi kupendana. Mimi naona wanapenda ila ndio hivyo. Upendo wenyewe ndio ile. Yaani mnapendana kwa muda. Kwa sababu wewe labda mtapendana lakini mwisho wa siku labda ndio hivyo kuoana vigumu.
Watetezi mko wapi? Tuokoe albino tunateseka. Mko wapi? Watetezi mko wapi? Tuokoe albino tunateseka.
Hamna ndoa ujue Mungu mwenyewe ndo alopanga. Unaweza mtu hata akakupenda mkakaa hata miaka mitatu minne, lakini kama Mungu hajaandikieni nyinyi mfunge ndoa, basi mtaendelea tu hivyo hivyo. Bado sijabahatika yani kuolewa.
Walimu wote tupe elimu ili na wenzetu tujikomboe, pia nanyi walimu wote tupe elimu ili na wenzetu tujikomboe, yatubidi tuelimishe jamii itutambue kwamba sisi maalbino watu sawa na nyinyi, yatubidi tuelimishe jamii itutambue.
Ni hawa hawa wanaotuchinja kama kuku, wanaotuchinja kama ng'ombe na kwa imani za dawa. Ni kina nani? Nauliza, ni kina nani?
Ni hawa hawa.
Nilifuga rasta kwa sababu ya kuonyesha muonekano tofauti na maalbino wengine.
Ain't seen you in a minute, but I got something to tell you. Listen. See the thing about you that caught my eye, kinda hard to explain, but girl, I'll try. You need to sit down, this may take a while. See this girl, she sorta looks just like you.
Msitutenge wala msitunyanyapae, wazazi wetu walemavu msitukatae, tuwe walemavu wa macho na maungoni, kila nikifikiri mwenzenu kosa silioni. Ya baba
Ya Baba Mungu kunileta duniani. Aliyewaumba nyinyi ndo alituumba sisi. Kila kukicha wenzetu mna ubinafsi. Mwanzoni mlitunyonga na sasa mnatuchinja. Kila tunapopita watu wanatuita dili. Nikaendaenda nazo nikazitunza tunza mpaka mwaka huu ulioisha, mwishoni mwishoni nilipata bahati ya kwenda kusomea mambo ya hoteli. Lakini nilivyoenda kusomea mambo ya hoteli wakanishauri walimu, watu wengine ambao wamesomea kile fani wanasema kwamba kule haihitajiki rasta, hawahitajiki kucha, inatakiwa uwe smart, uwe na nywele fupi, ndevu usiwe nazo kabisa. Kwa hiyo na kutokana na maisha, ugumu wa maisha, kwa sababu mimi kazi yangu kubwa ilikuwa sanaa na nilifanya kazi ya sanaa muda mrefu, lakini mwisho wa siku sikupata mafanikio sana. Kwa hiyo nilivyoweza kupata ile elimu na nilivyoshauriwa kwamba inabidi ninyoe, mimi nilikuwa rasta kweli, kwa sababu rasta kweli kutokana ni imani, na mimi nilikuwa mmoja wa mtu mwenye imani, yani sikuwa na ugomvi kwa ujumla. Mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kupiga stori na watu, peace peace, nilewe nisilewe, niwe mtu wa kawaida, ni mimi mtu wa kawaida tu, sina ugomvi na mtu. Kwa hiyo imani yangu ndio ilikuwa inanifanya mpaka nifuge hizi nywele, yani kwa sababu nilikuwa napenda sana imani, yani amani. Nilikuwa sina ubifu na mtu, sina ugomvi na mtu, na ni mtu ambaye napenda upendo, napenda marafiki, na nina marafiki wengi tofauti tofauti wenye rasta na wasiokuwa na rasta, lakini wale ambao si wakorofi, yani ndio marafiki zangu wakubwa sana.
Namwomba Mungu aniepushe na janga hili, napiga magoti kwake na dua na waombea waliotangulia walazwe pema peponi, waliowaua kesho waingizwe motoni. Ni Dr. Zungu baby Lucky Chanza.
Nawaambia hivi, japo duniani hatuko sawa, lakini kwa Mungu tuko sawa. Ni kina nani? Ni hawa hawa.
Wengi si walitutenga, wachache walitupenda, siyo siri tulitengwa, kama wanyama tulichinjwa, albino kuzaliwa, wengi walituchukia, wengine walikuwa visilani na kusema si mashetani, kwani si tunakosa gani mpaka tuitwe si mashetani? Tulikosa raha, mioyo ilihuzunika, walivyotutenga sisi hatukuridhika. Tulikosa raha, mioyo ilihuzunika, walivyotutenga sisi hatukuridhika.
Among of us was formed this ARCT because we call Albino Revolution Cultural Troupe to stand for ourselves. We call just like a revolution. We are here to shout and to announce for the society. We need our rights. Ngoma za asili ili kufikisha Ujumbe wetu. Tumeona kwamba ngoma za asili ni moja ya ulimwengu ambao unawakusanya watu wa aina zote bila kujali kabila, matabaka yao ama umri wao au kada zao. Sanaa inamkusanya kila mtu aliye na elimu, asiye na elimu. Ngoma za asili ambazo mara nyingi tumekuwa tukizitumia kufikisha ujumbe wetu ni sehemu ambayo inamkamata zaidi mtu ambaye tunampelekea ujumbe wetu, kwa sababu kupitia ngoma mtu atapata burudani kupitia zile ngoma za asili na vionjo vyake, lakini pia atapata ujumbe kupitia nyimbo ambazo sisi tunaimba. There is a very big fear for albinism because there is a witchcrafters for the villages. So if you go there for the witch doctors and tell him or her, I want to kill, I want to be a rich or a big businessman, he can say, if you want to be a businessman, I want to make you my medicine, and I want to mix with the albino here, albino hair or albino arms. So just do anything to get something from albino. Ni hawa hawa, ni hawa hawa wanaojifanya ndugu zetu katika uzawa, hali ya kwamba si sawa. Ni kina nani? Ndiyo, ni hawa hawa, ni hawa hawa wanaotukata viungo kwa imani za dawa. Ni kina nani? Ndiyo, ni hawa hawa, ni hawa hawa wazushi wa dini, siasa, madrasa na utawa. Ni kina nani? Ndiyo, ni hawa hawa wanaotudhulumu haki zetu kwa kusema kwamba hatuna vipawa. Ni kina nani? Ndiyo, ni hawa hawa. Japo duniani wanaona tuko sawa, lakini kwa Mungu tuko sawa. Ni kina nani? Ndiyo, tutawaambia hata kama wataona tumepagawa. Ni kina nani? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa?
Mko wapi watetezi, mko wapi? Tuokoe albino tunateseka.
Mko wapi watetezi, mko wapi? Mtuokoe, albino tunateseka.
Mko wapi watetezi, mko wapi? Tuokoe albino tunateseka.
Ni kina nani? Ni hawa hawa.